Tumelala usiku wa saa 8, tunasikia watu ni wengi waliokuja, wanatuambia tutoke nje. Tutoke nje, lakini tayari washafanya nini? Washaingia ndani. Inabidi tutaharuki kuwatafuta watoto na kukimbia. Sisi hatukuwa na uwezo wa kusema tunaweza tukabeba kitu cha aina yoyote, inabidi tukimbie. Tunavyokimbia tunataharuki kuwatafuta watoto kwa sababu ule ni usiku. Basi wameingia vyumbani, vyumba vingine wamevunja, vingine vitu vimeibiwa, yani wamechukua kila kitu wanachokiona wao ni kwao ni rahisi kubeba. Wamevibeba, wameondoka. Lakini ni usiku, na kwingine wameingia kwa asili kuvunja. Na mpaka mdogo wangu yuko ndani humo kashavunjika mguu. Sasa hizi ndo tunamrudisha hospitali, kashai kwa ogo.
Hawa watu ni wakina nani na kwa nini wamekuja usiku kuvamia?
Yani wao, yani sisi tuna kesi, hii nyumba ina mgogoro. Mgogoro, yani nyumba yani kukopa pesa na kulipa pesa. Tumekopa milioni 8, tumelipa milioni 11 kwa riba. Na kiongozi ambaye yeye halokuwapo katikati, yani wa kwanza kabisa alikuwa ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Lucas Komba, na alokabidhiwa kila kitu
Kwa maana nyinyi mlikopa kwao pesa milioni 8, alafu
milioni 11.
wanachowadai wao ni kitu gani?
Wanachodai wao sisi tumeuza, yani bibi yetu kauza, lakini ile haijauzwa. Kama tungekuwa tumeuza tusingezirudisha na riba zake.
Na kwa nini wamekuwa wakija hapa mara kwa mara na kuwafanyia vurugu?
Wanakuja mara kwa mara kutufanyia vurugu kwa sababu walikuwa mahakamani mara ya kwanza walishinda kesi, lakini baada ya kushinda kesi sisi tulikata rufaa, hatukukubaliana na ile hukumu yao, tumekata rufaa. Na walitutolea vyombo nje, tulikaa siku 14, lakini tulirudishwa ndani na amri ya mahakama, na vitu vyote tunavyo, na sisi rufaa yetu bado haijasikilizwa. Lakini wanakuja na kopi za aina mbalimbali. Kwa maana hiyo hata hizo zenyewe walizokuwa nazo ni nyingi sana za kukopi, kwa sababu sisi original hatuna. Wanazo wao. Kwa maana hiyo kama wanazo wao, sisi tunauza, hatujajua tumeuzia wapi, kwa sababu nyumba zote tunauzaga mahakamani. Sasa wao sijui tumeuzia wapi, hatupajui tulipouzia hapo kwao, wanapojua wanapodani wao, ila kwa ujanja wao wanajua wenyewe vya kufanya.
Hati yenu kwa sasa iko wapi?
Hati yetu sisi kwa sasa, yani hati yetu sisi anayo mwenyekiti wa serikali za mtaa, ambaye ni yeye ndio chanzo cha kila kitu. Kwa maana yeye anajua kama nyumba yetu imeuzwa ama nyumba yetu imefanya nini ama kila kitu. Na mwisho wa siku kama wiki mbili hivi, mimi alinitafuta mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye alishatoka madarakani na ndio yeye chanzo. Alinitafuta anataka nionge mimi pesa. Kumbe ndio vuguvugu hili linaingia mimi bila kujua. Nikamwambia haiwezekani, wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo usiniambie mimi, uniambie mimi nichukue hela milioni 23 nikanunue nyumba kisiwani, wewe pale yule bwana sijui kashaandaa kila kitu, sijui majembe kashakwenda, kila sehemu kashafika, kwa maana hiyo utaondoka pale hadi ukose sehemu hata ya kukaa wewe. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe mwenyewe ndio utajua kati ya huyo, kama kuna maongezi basi nyinyi ndio mngemtafuta yule wa maongezi. Umenisikia? Ili yeye ndio atuambie sisi kama anapataka tunaweza tukaelewana, lakini sio kwa staili hiyo unatuambia sisi mtugaie hela milioni 23 sijui milioni ngapi ili sisi kama tupache pale nyumbani, sio kitu rahisi. Akatupa namba za huyo bwana ili tuwe tunawasiliana naye. Sisi hatukuwasiliana naye. Na ndio kumbe sisi tunakataa hilo kuwasiliana naye, wao tayari washajipanga kuja kutufanyia fujo ndo hizi. Na anasema yeye haogopi chochote na ana pesa, kwa maana sisi maskini hatuna pesa. Na jana walivyokuja usiku wamekuja kuua, hawakuja kibinadamu. Watu usiku saa 8 na watoto kama hivi hapa. Hivi kweli unaweza kumuokota mtoto hata mmoja? Yaani sisi tunaomba serikali tusimamie, yani tusaidie kwa hili jukumu lililokuwepo, tupate haki yetu. Sisi tunachotaka tupate haki yetu. Hapa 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 huwezi ukasema umeuza milioni 8. Sio rahisi, hata kama mtu ni mwandawazimu, lakini kwa dhuluma, na kashadhulumu sehemu nyingi.
Wakati mnakopa milioni 8, mlikopa kwa wewe mwenyekiti?
Mwenyekiti ndo alikuwa shahidi wa kila kitu, na yeye ndo alikuwa amemtafuta huyo mtu.
Au mlikopa kwa mtu binafsi?
Yaani kwa huyo mtu ndo yeye ndo mwenyewe alimtafuta, na yeye ndo kila kitu, na pesa tulirudisha kwake mwenyewe mwenyekiti, ili amuite yule mtu tuwe mezani tukabidhiane, atupe hati yetu, tumpe pesa zake. Lakini mwisho wa siku hakuna kitu chochote. Pesa amechukua, hati yetu bado mwenyekiti anayo, sijui mwenyewe kama ameshampa yeye kamuuzia, hiyo anajua yeye.
Misukosuko walikuja juzi wakaweka uzio nje, tukawa tujafanya fujo yoyote, na hao wakawa wamekaa tu mpaka saa 12 wakaondoka zao. Umeona? Tumelala vizuri. Sasa kwa jana usiku tumelala ndo majira saa 8. Tunaanza kusikia nyumba kubwa kule wameingia kwa force. Wanaanza kupiga milango miguu, mamba wanachukua, wanaanza kupiga yani milango, wanaamsha watu. Wanaanza kuwapiga wengine, wengine wanataharuki, wanatoka uchi. Ushaona? Kila mtu sasa anataharuki na familia yangu, nikikimbia mimi watoto inakuwaje? Ushaona? Basi tunavyoona vile sasa kundi lipo barazani, kundi linakuja huku. Mlango akaja akaupiga teke. Ushaona? Bahati nzuri mimi watoto wangu walikuwa wamelala. Nikaamka, nilivyoamka kuna jamaa mmoja akafika mpaka uani na mijiwe. Alivyofika anaanza kurusha mawe. Akaingia ndani, mimi nilivyokimbia akaingia ndani akabeba TV. Akafika nayo mpaka pale. Mimi nikawahi kurudi tena ndani, nikawaamsha watoto wangu haraka haraka. Nikawazungusha huko nyuma, nilivyowazungusha nyuma nikampita hivi nikamkuta pale kaiweka chini TV kashaipigiza. Bahati nzuri baba watoto wangu akaja akainyanyua ile TV, ni maana nilionyesha hii hapa kaiacha huko ambapo watu wengine nao wanaanza kuwafukuza bila kuwapiga bila nini. Kwa sababu walikuwa ndugu zangu hawajajipanga, wao sasa ndo wanakazana. Tutaona leo nyinyi mnaambiwa mtoke hamtoki. Mshaona mpaka mfie umuhumu na tutaueni mwaka huu. Mshaelewa? Na huyo bibi wenu akifika, ole, yani ole wenu mtalia kilio cha mbwa. Na serikali sisi hatuiogopi, na ingekuwa tunaiogopa sasa hivi mshamuliwa kesi yenu, mshapata haki yenu. Mbona hampewi? Wanatusikiliza sisi kuliko nyinyi, na sisi tunatumia hela na nguvu sasa hivi zitatumika. Unaona, sisi tukawa tunasema sisi hatuna nguvu, tunasubiria sheria ifate mkondo wake. Ushaona, kwa sababu ingekuwa haki yenu, ingekuwa sisi tushatoka kitambo, mbona hatujatoka? Ushaona, sasa pale taharuki tena, kila mtu anamkimbilia mwanae, wenye kupigwa washapigwa, wanaume hawajui cha kufanya, na wale wanaume wamejipanga hawajui wamejipanga vipi. Ushaona, sasa jamaa mwingine mimi narudi wani ndo anakuja tena kwa mara pili ananishika shati ili nimelivaa la njano. Anavonishika hivi ananirudisha nyuma, akaniweka mtama. Mimi nikatamaki nikanakimbilia huku, kuna mijiwe kuna nini chooni, nikadondoka mguu kaenda hivi pembeni. Nashindwa kuinuka. Tunaita majirani, majirani njooni mtusaidie, na leo tutawaweni. Hatuogopi serikali, hatuogopi nini. Mshaona nyinyi mnajitia wabishi watoto wa nyumba hii. Tukasema sisi hatuwezi kung'ang'ania kitu kisichotuhusu. Mkiona hivyo kitu sisi kimetuhusu. Na mbona sheria inasema na kesi haijaisha iko mahakamani, kwa nini mje kutufanyia fujo kama hivi? Mshaona nyinyi kama mna nguvu kapiganeni na maaskari huko na kadilini na mahakama iliyoshikilia hati. Sisi tuna hati? Hatuna hati. Miaka mingapi hati ipo huko? Sisi mbona hatujakabidhiwa na tumetulia. Tukiletewa notisi zao za uongo uongo sisi hatuzishiki. Tunaangalia, tunaenda tu vituo vidogo vidogo, serikali za mitaa tunawaita wajumbe, wajumbe wenyewe na hawa hawana lolote wanaloamua. Wanatuzungusha tu. Ushaona, anaonekana kabisa wanakulaishu na wanakutumia njama, wanatumia pesa wanapewa. Ushaona huyo mjumbe sijui mwenyekiti amemfuata, anasema nitakuja asubuhi. Tukio linatokea usiku, mpaka mimi tafu imenikuta na familia yangu inasoma, maisha yangu ashayavuruga, sina msaada wote, ndugu zangu wamechukua maniform, TV yangu ishaharibika, simu yangu ishapotea, watoto wangu vitu vingine, hela zangu za shule wamechukua na akiba yangu iliyokuwa ndani wamechukua. Ushaona? Nyumba ya bibi yetu sisi ni wajukuu zake, wa kuwazaa yeye watoto wake, katuachia sisi wajukuu zake. Bibi yupo Kilwa kwa sababu tu ya misukosuko hii anaumwa umwa presha nini. Tukaona huyu tumtoe tubaki sisi wenyewe. Ushaona? Tubaki sisi wenyewe, vijana watamwangusha na pressure. Kwa sababu wanavyofika wanamforce atie saini kwenye makaratasi hata ambayo hayajajua wala hajatoka serikalini. Ushaona? Wanamvizia kwa njia nyingi sana, ila wanatukuta sisi wenyewe tupo macho, hatutoki yote. Wakitoka wachache wachache tunabaki. Jamani, bibi tumlinde, maana yake sasa hivi tunaishi kwa kuogopa. Washataamka jana kauli ya mwisho, mpaka afe mtu ndo serikali itawapa haki yao. Ushaelewa? Kama hajafa mtu watazidi kufanya hivi hivi. Kwa hiyo mimi nimeteguka mkono. Watu 40 kidogo mijanaume, sijui ndio waliofika juzi, hatujui mabodi kabisa. Ushaona?
Serikali kama inaona hili na mpaka inafikia hatua ya kufanya hivi, iko wapi? Kesi na miaka mingapi? Mimi na watoto wanne, kabla sijazaa watoto hiyo kesi ipo. Hadi watoto wa dada zangu wamezaa na wanazaa tena, kesi bado inaunguruma. Mwisho wa siku hii kesi inataka itutoleshe roho, kwani wa kuamua kesi hakuna, mahakama hakuna, sheria hakuna. Hawaoni kesi. Hawaoni kesi. Kwa hiyo mimi nishapoteza mali zangu, nishapoteza afya yangu, nategemewa na watoto wangu. Wanilipe, waangalie watoto wangu. Kama wamekamatwa ni vizuri, serikali itafata haki yetu. Ndugu zangu wameenda Oysterbay, wamefika, washaniharibia maisha, sitembei nakaa ndani. Mwanangu anataka penseli, mwanangu anataka kula, mwanangu anataka nifulie, sina uwezo wa kumchukua mfanyakazi anifanyie kazi. Ndugu zangu hali yao hali yangu. Akijikuna atoka unga, nampa mafuta ndani ya pakaya asipauke tu. Maisha yetu magumu. Tunaomba serikali iangalie, wao wanaosema serikali haiogopi. Kama serikali kweli haifuatilii jambo hili, kweli wapo nao sambamba.
Hatua ya kwanza nilipigia viongozi wa kiserikali akiwemo mwenyekiti, mjumbe na wajumbe zake wote. Lakini mwenyekiti wa serikali za mitaa alininyima ushirikiano, ila mjumbe alinipa ushirikiano, alikuja paka hapa akapiga picha, tukaorodhesha vitu vilivyovunjwa, akanipa mwongozo kwamba niende Oysterbay Polisi. Nimekwenda, sawa, wameniambia nifungue RB kesi, nimefungua, ninayo, nimerudi. Na tatizo kubwa linalotusumbua hapa ni kudhulumiwa, alafu ni dhuluma ambayo iko wazi. Kwa sababu juzi walikuja wakataka kuvunja, mkuu wa wilaya akabloku, akasema kwamba wasifanye chochote mpaka Jumatatu, kila pande ilete dokumenti zake za kimahakama tuzungumze. Sawa, lakini kabla ya Jumatatu, Jumapili saa 8 usiku wamevamia nyumba yenye watoto ndani, wamama wajawazito na vitu vingine. Wamevamia, wamefanikiwa, walikuja zaidi ya 40, sisi tumelala tuko watu tusiozidi 6 au 7 wa kiume. Sawa, wamefanikiwa kuvunja, wamepoteza vitu, wameiba, vilivyoharibika ni vitanda, lakini vitu vya thamani kama TV, redio, pasi na feni wamefanikiwa kubeba. Sawa, gari yao walipaki pale. Sawa, sisi wakati tunafuatilia gari iliondoka, wengine wakawa wanakimbia kuelekea bondeni. Walitupa msaada sungusungu wa bondeni, wakafanikiwa kukamata vijana watatu ambao walikuwa wanakimbilia bwawani, walipoenda wakanasa, wakashindwa kuendelea mbele. Kweli wakapelekwa kituo cha Gadeni. Sawa, walivyofika sisi hapa tukafuatwa na defender, mimi nikaenda nikatoa maelezo pale, tukachukua tukaenda Oysterbay, mengine akaendelea. Sawa. Chanzo cha kesi, bibi yangu alikopa hela kwa kumwamini mwenyekiti wa serikali za mitaa. Sawa, alikopa milioni 8 ili arudishe riba milioni 11 kwa riba ya milioni 3. Na kweli alifanikiwa bibi yangu, kwa muda wa miezi 6 aliyopewa hakufikisha. Aliishia miezi 4 akauza nyumba yake ndogo ya bondeni, akarudisha milioni 11 kwa mwenyekiti, amkabidhi jamaa ili hati irudi. Kona na figisu zikawa nyingi, oh jamaa kasafiri hayupo, hamwezi kupata hati yenu, subirini kidogo. Mwisho wa siku 2009 tunaletewa notice ya kuhama. Sisi tukamaki, hapana, hela tumewapa, hati yetu mnayo, kwa nini tuhame kwenye nyumba yetu? Is not, ikashindikana. Sawa, tukaanza kurupushani, mara mahakamani, mara nini, mara mahakamani, mara nini. Mahakama na huyu jamaa tulikuwa tukikutana naye anatuambia kwa kauli zake kwamba nyinyi kwa uwezo wenu na hela nilizonazo mimi nyinyi hamniwezi, hata mkihangaika miaka 20 hamwezi kupata haki yenu. Mimi ndo najua nini nafanya. Sawa, na kweli tunaona. Sawa, tunavunjiwa, tunateseka kwa sababu kama agizo ametoa mkuu wa wilaya leo tuongee, yeye anakuja usiku. Ina maana hata ile amri ya mkuu wa wilaya amevunja. Sina karatasi niliopewa ya kimahakama kusema Saidi ama uhamisha familia, hakuna. Au bwana hii ni oda kutoka mahakamani, kuna 1 2 3 notice hii, tafuta muda uhame, pia hakuna. Lakini ni nguvu ambayo sijui anatoa wapi, anaitumia ya kutaka, yani ni sijui anatumia nguvu gani ya aina gani upande wake. Na kweli alichokidhamiria kinaelekea, kwa sababu sisi tumeshazika baba zetu wote, mashahidi wote kwenye ile kesi wameshafutwa. Mpaka leo anafoja alituza uongo uongo, anapeleka document kwa mwenyekiti, mimi naenda naangalia, nakuja na zangu za halali, tukae kwenye kikao leo Jumatatu, yeye Jumapili jioni anafanya fujo. Ameumiza watu, wengine wamevunjika miguu, familia na watoto, watoto wameshindwa kwenda shule, hela zilikuwa ndani wamechukua, kwa sababu sasa hivi hamna elimu ya bure. Sawa, sisi shida yetu. Sawa, mahakama sisi tumefuata sheria zote na karatasi zote tunazo. Lakini naona hata pale mahakamani kuna watu wanatumia huku mtaani ambako mahakama haitambui kwamba huku nini kinafanyika. Sawa, kesi yetu imepangwa. Sawa, na tushafaili kila kitu na karatasi mimi ninazo.
Sawa? Lakini huku mtaani kuna vitu ambavyo anavifanya kwa kauli yake ya kusema kwamba ana kila kitu, anaweza kufanya kila kitu, asisumbuliwe na mtu aina yoyote. Sawa? Serikali sijui nani nani, anakuambia hakuna kitu kama hicho. Pesa zangu zitaniongoza, nitafanya kila kitu ninachotaka. Na ni kweli bibi ana miaka 96. Tumempeleka Kilwa kwa ajili ya matibabu, afya yake sio nzuri. Sawa, mkuu wa wilaya amenipa mwongozo, akahitaji dokumenti zangu niwakilishe pale, nimezipata kweli. Sawa, wakili wangu akasema sisi mawakili tunaruhusiwa kusema mahakamani, ila ushahidi huu nenda nao ni wa uhakika. Na kweli tumeleta, lakini mwenzetu amefanya fujo usiku. Sawa, na leo hata nikienda mimi serikali za mitaa na dokumenti zangu pale, yeye hawezi kuja wala huyo nuni wake hawezi kufika. Kwa hiyo tutakuwa tayari vitu mimi nimewakilisha, ambaye mimi nafuata sheria, ila yule anayepindisha na nguvu ya vitu vyake hawezi kutokea. Sawa, kwa hiyo msaada yeyote atakayetusikia, yeyote atakayeona ambaye anaweza kuliingilia hili swala akatunyooshea, aidha mahakamani kunyooke ili tupate haki yetu kwa haraka. Hela anazo milioni 11 tumempa, na hati yetu ya nyumba ameishikilia. Kwa hiyo hatuna pa kukimbilia. Maana sasa hivi nikisema hapa nimtafute Samia Suluhu siwezi kumpata na akanisikiliza, lakini na amani kwa chombo hiki anaweza akaona hata mara moja. Hata kama sio yeye, wapo watu ambao wanaweza kusemea bwana haiwezekani. 2009 mpaka leo unanyanyasa watu, kama ulinunua kihalali wanakaa miaka yote kwenye nyumba yako. Haiwezekani. Lakini ni fujo, fujo juu ya fujo. Hatuna amani. Hata kumwambia mtu sasa hivi jenga frame hapo mbele hawezi. Hatuna chochote. Sawa, amefanya figisu hati hiyo kama anayo, kama amebadilisha, hilo ni jukumu lake. Sisi hatujui. Tumefuata taratibu za kimahakama. Kwa hiyo ombi letu, mimi jina naitwa Saidi. Kwa hiyo ni ombi letu. Mimi hata huyu waziri ambaye anatatua migogoro ya ardhi, yaani mimi ningeomba tu swala hili limfikie. Kwa Sadi mimi mwenyewe nitafika, mkuu wa wilaya. Mimi nitafika. Kwa mkuu wa mkoa pia nina nguvu naweza kufika. Lakini kuonana na waziri wa ardhi kututatulia swala hili siwezi. Aidha asipotutatulia basi atunyoshee, mahakama itende haki, watupe haki yetu. Shida yetu sisi hati. Hatujauza nyumba, na tungeuza na maana hela tungekuwa tumekula. Hela wanazo na karatasi yetu wanayo. Kwa hiyo shida yetu ni hiyo.
Sisi ni mafundi wote tunakesha hapa, tunafanya kazi zetu usiku. Kwa wakati tunafanya kazi zetu hapa usiku, tunashangaa ghafla kuna watu karibia 30 au 40 wamekuja hapa, wengine wakiwa na mapanga, wengine wana manyundo makubwa makubwa. Tunashangaa ghafla, kwanza walikuwa wanapita, na wale watu walikuwa yenyewe nyumba walikuwa hawajui. Unaonyesha kama vile wametumwa. Ila katika kundi lao unaonyesha kama kuna watu wawili walikuwa wanafahamu hii nyumba. Kwamba bwana, wewe sio huku rudi, sababu walikuwa wanapita hapa. Bwana rudi, nyumba ni hapa. Ah, ni hapa eh. Ghafla wakajitenga. Watu kama 20 wakabaki kule mbele, wengine kama 10 ndio wakapanda katika hili eneo, wakawa wamezingira hili eneo. Ghafla tunashangaa wanaanza kupiga nyundo kwenye ukuta. Wanavunja, wanavunja. Sisi tulikuwa tunashangaa vipi, mbona namna taarifa ni usiku au jamani wezi au ni majambazi? Tukaanza kuitana pale mafundi, oh, nyumba imevamiwa kule, watu wanavunja. Bwana wewe wezi gereza wewe wezi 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 bwana. Watu tunachukua pale, tunachukua mapanga, manyundo pale gereji, tunakuja huku na matailiva. Wanaona bwana watu tumehamaki kama majirani, ndio ghafla wakajikusanya wakapeana signal kupigana mluzi. Bwana tuondokeni kishanuka. Tukaanza kuwatimua mpaka kwa barabarani, barabara hospitalini kwa Mwananyamala. Wakaondoka zao. Kwa hiyo sisi sababu tulisikia kwamba waliwaona barabarani kwamba walikuja na Costa. Ina maana wao wametoka mbali, sio kipande cha kwetu. Wamekuja na Costa wakashushwa pale watu kama 40 hivi au 30. Kwa hiyo walipofika hapa tukaamini kwa watu tumewakimbiza, wamekimbia barabarani, tukaamini wamepanda Costa yao wameondoka. Lakini baadaye Costa yuko na mkorogo wa mstari wa Mbagala. Kwa hiyo tukaamini watu wamekimbia. Kumbe baada kama dakika 10 watu wameanza kujia kusogea sogea, wengine wameanza kusogea, tunasikia bwana wameonekana hapo Mwananyamala A hapo wanatembea kwa mguu. Kwa hiyo taarifa baadaye tulisikia bwana kuna baadhi wengine wamesikia wamekamatwa watatu wako Oysterbay.
Uvamizi umetokea leo. Nyumba ya Majuto Juto Ally almaarufu Binti Mzee ilivamiwa leo usiku na watu wasiojulikana, lakini wamekamatwa baadhi yao. Wamekamatwa na kuna mama wengine wamejeruhiwa, wamevunjika mguu. Kwa hiyo tukio limetokea ndani ya mtaa wangu Minazini.
Sawa, labda hatua gani ambazo ulichukua kama mjumbe baada ya kusikia tukio hilo kutokea?
Nikiwa kama serikali ya mtaa, mjumbe wa serikali ya mtaa, hatua niliochukua mimi kwamba niliwapigia haraka walinzi wangu shirikishi kwenda kuhakikisha kwanza usalama unatawala katika eneo lile. Lakini bahati nzuri sisi hatukuwahi kuwakuta wale. Walikuwa wameshakimbia na magari kwa sababu walikuja na magari. Kwa hiyo tukachukua hatua na vile vile kuwafahamisha Oysterbay polisi ili kuja kuongeza nguvu kuhakikisha wale watu wote wanatiwa mbaroni. Lakini baadhi ya watu wamepatikana. Kwa hiyo uchunguzi unavyofanyika manake kwamba watapatikana wale na kesi hii kwamba tutapata mtu ambaye alisababisha tukio zima.
Wito wako labda ni upi kwa, tumeona Mwananyamala ni eneo ambalo lina migogoro mingi ya ardhi. Labda wewe kama mjumbe na umeshashuhudia kesi nyingi zimefika mezani kwako, labda wito wako ni upi kuhakikisha kwamba jamii iliyopo haiendelee kukutana na hizi changamoto ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara?
Wito wangu mimi haswa Tunatakiwa tujitahidi sana tukiwa tuna migogoro kama hii midogo midogo, tunatakiwa kwanza tushirikishe sana serikali za mitaa. Wanajitahidi sana wenye nyumba nakuja kwanza kuanzia hapa kuliko kuvuka mbele zaidi. Huenda kama kuna utatuzi ukatatuliwa serikali za mitaa kabla ya kufika huko. Kwa wito wangu, majitahidi kuwa na ushirikiano wa serikali zao za mitaa. Wengi sana hawana ushirikiano na serikali zao za mitaa.